Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki leo amefanya ziara ya kikazi katika kaunti ya Baringo ambako ametangaza kuwa serikali inapanga kujenga soko la kisasa ili kuimarisha biashara na kuinua uchumi wa mashinani. Akiwahutubia wakazi wa eneo hilo, Kindiki amesema kuwa soko hilo litatoa nafasi kwa wafanyabiashara wadogo, hasa wanawake na vijana ambao wanakumbwa na changamoto za kiuchumi.
Na jambo ambalo limetuleta hapa ni maswala ya wananchi. Hatuja kuja hapa kuongea mambo ya viongozi. Tumekuja hapa kuongea maswala yenu wananchi. Si leo tunachanga kwa sababu ya hivi vikundi vya kina mama hapa, hao wanabiashara wa hapa mashinani wapate biashara, wapate stock ama pesa ya kuongeza stock yao. Iko makosa kusimama na wananchi?
Ni hali ya mshikamano wa kisiasa na juhudi za kuimarisha wanawake katika ngazi ya mashinani, huku viongozi wa Kenya Kwanza wakiongoza harambee za mamilioni ya pesa katika kaunti nne.
Tumekusanyika hapa Baringo South yetu hii ambaye leo hii imepata amani kwa sababu mnajua ile moto na ile shida ilikuwa hapa siku ile Rais Ruto alikuwa anaingia mamlakani. Mnajua majangili walikuwa wameumiza watu wengi hapa Baringo South. Ni kweli si kweli? Si sehemu za huko huko pande ya Arabal, pande wa Ngelecha, upande wa Mukutani, si ilikuwa kisirani mtupu mpaka kule Kiserian na Kapinda Sumu. Kweli si kweli? Mpaka Korkoron huko. Kweli si kweli?
Malengo makuu ya uwezeshaji wa wanawake ni kuwezesha wanawake kuanzisha na kukuza biashara, kuongeza usawa wa kijinsia, kuwapa wanawake na wasichana fursa sawa za elimu, kukuza ushiriki wa wanawake katika uongozi. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Brigid Sikuku.